Buswelu ametoa onyo hilo kwenye kikao cha wadau wa pamba wilaya ya Tanganyika cha kujadili maboresho ya msimu wa mauzo mwaka huu ili kuondoa malalamiko ya wakulima yaliyotokea misimu iliyopita.
Makarani ambao tutawapata ninyi AMCOS wawe ni watu wanaoaminika, wanaofahamika, wanaojulikana, wasiwe watu ambao mtawachukua kwa sababu ya kufahamiana nao. Hapana. AMCOS wote, wakarani wote, wanunuzi wote, asiwepo hata mmoja wa kujaribu kumuibia mkulima. Amelima, amehangaika peke yake. Rais wetu ametujali sisi tuliolima pamba, ametuambia kwenye dawa hatupembewa, hatukatwi. Ninyi msigeuke kutukata tena, tutawakata shingo. Mwizi yeyote, mbadhirifu yeyote, hatutocheka naye. Na TAKUKURU ongeza kasi ya kufuatilia hatua kwa hatua.
Katibu meneja Kamwendo AMCOS Method Madoshi amekiri wakulima kuibiwa misimu iliyopita, huku mkaguzi mwandamizi wa vipimo mkoa wa Katavi Deogratias Mhoja akitaja chanzo cha tatizo hilo.
Nitatolea mfano sasa katika chama changu. Kulikuwa na kituo kimoja ambacho kilikuwa tukienda kikagua kwenye kitabu cha hati ya malipo, unakuta mkulima amesainishwa fedha zote kwamba amelipwa. Lakini kumbe yule mkulima wakati anasainishwa hapa, akichaniwa risiti anaambiwa fedha sinazo za kutosha. Kama ni 320,000 anakatwa labda tuseme 180,000, anaandikiwa kama baki.
Mwaka huu tumejipanga kumlinda mkulima asiweze kuibiwa kupitia matumizi ya vipimo. Kilichosababisha kwa misimu mingine iliyopita ni wakati mwingine ni ukosefu wa elimu, wakati mwingine ni zoezi la ununuzi wa pamba linapofanyika, msomaji wa uzito kwenye mizani na anayeandika uzito kwenye karatasi unakuwa mbalimbali. Kwa mfano, kwenye mizani imesomwa kilo 108, 148. Anayeandika ambaye amekaa mita 10 anaandika 108.
Naye mkaguzi wa pamba mkoa wa Katavi Joseph Nyese amesema mkoa ulijiwekea malengo ya kuzalisha kilo milioni 50 lakini wameshindwa kutimiza lengo hilo.
Ambapo hizi milioni 12 kwa Tanganyika tunategemea kupata kama kilo milioni 7.5. Kwa hiyo uzalishaji huko umeongezeka sana ukilinganisha na mikoa miaka iliyopita. Kama bodi ya pamba sasa tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na taasisi za kiserikali kwa maana wakala wa vipimo, jeshi la zimamoto, mamlaka za wilaya kwa maana ya kutetea na kulinda maslahi ya mkulima.
Ramadhani Nyembe ni mkulima mwanzilishi wa pamba kijiji cha Majalila. Amesema kupitia kikao hicho amepata faraja ya kuendelea kulima zao hilo.
Kuhusu ununuzi napo naona nimeusoma vizuri mwongozo na pamoja na maelekezo uko vizuri. Umesimamia kwamba kumlinda mkulima, kumlinda karani asifanye ubadhirifu. Kilo pimwa kituoni, halafu kuna kilo pimwa safirisha. Hilo jambo litaepusha sana misukosuko ya kumwibia mkulima.
Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemence.